Ni kwamba kaunti ya Siaya kuna wenyeji wa eneo la Asembo katika eneo bunge la Rarieda ambao wameanza kutumia matumizi ya nishati ya jua kujichumia riziki na kuendeleza kilimo cha kunyunyiza mashamba maji kutumia teknolojia ya nishati ya jua kuvuna maji kutoka Ziwa Victoria. Zaidi ya familia 5,000 zimefaidika kupitia mradi huo na sasa baadhi yao ni wakulima wa viazi tamu huku wengine wakifuga kuku.
Siku ya kawaida nyumbani kwa Marcelina Achieng huanza na yeye kutandaza wazi mashine hii maalum ya nishati ya jua kwa jamii na wenyeji wa kijiji hiki cha Wera. Mashine ambayo imepewa jina la Solar Wheelbarrow ni kitega uchumi kwa Achieng ambaye sasa anatoa huduma za kinyozi kwa kijiji kizima.
Hii solar wheelbarrow imenisaidia sana kwa maisha yangu. Inanisaidia kunyoa, kwa kufanyia watu blow dry, juu niko na watoto, ndio inanisaidia kuwalisha nayo. Kwa hivyo hii solar imenisaidia sana.
Kila asubuhi kundi hiki huja hapa kutumia mashine hii kutia vifaa vyao moto. Leo hii wamefika hapa kwa idadi yao. Grace Atieno Orai, mmoja wao, anatueleza kuwa tatizo la kupotea kwa mara kwa mara kwa nguvu za umeme kwao haliwaathiri hata kiduchu.
Hii solar wheelbarrow imetusaidia sana wakati kama stima hakuna kwa hii area, watu wanakuja wanacharge some phones zao, wanacharge nini mataa, tena wanacharge hizi laptops. Inatusaidia sana.
Sio lazima iwe pahali pamoja, kwa sababu vile mmeona ni kitu portable, tunaweza hata weka tu, hata tunaweza tembea nayo sehemu mbalimbali.
Katika eneo la Kamito Asembo Bay, hapa ndiko kitovu cha Dala Rieko. Sehemu hii kuna viangulio maalum ambazo huendeshwa kwa kutumia nishati ya jua. Wakulima huleta mayai yao hapa, kisha baada ya siku 21 wao huondoka na vifaranga.
At some points there were complaints about the power cutout that was in the electricity areas. So you find that if you use the electricity, the production is always not very favorable. But at Dala Rieko they use the solar system, which you are sure that definitely if the egg was well fertilized, definitely it has to be hatched.
Kando na matumizi ya nishati ya jua katika kuangulisha mayai, hapa pia nishati hiyo hiyo hutumika kuvuna maji kutoka Ziwa Victoria. Maji hayo kisha huhifadhiwa kwenye matenki tayari kwa matumizi ya kunyunyiza mashamba maji. Eneo hili hasa hutumia maji hayo kwenye kilimo cha viazi vitamu miongoni mwa mimea nyinginezo.
We want to reduce the dependency on fossil fuel to power our farms for irrigation. So we decided to innovate a mobile solar wheelbarrow water pump. And with the mobile solar wheelbarrow water pump, we are using this to irrigate our farms along the lake basin.
We pump in the daytime and we use the water for irrigation in the evening. And all that has now worked very well. The mobile solar electricity pump has been developed over generations. Now you are at generation number 6, and it is just outside the room here.
Alex Omino, muasisi wa Dala Rieko, anaeleza kuwa uamuzi wa kukumbatia nishati ya jua katika eneo la Asembo imechochewa na ari ya kuwezesha jamii yake kujitegemea kwa kutumia kawi safi na inayotunza mazingira.
So we have seen with our own eyes how they took water up from the source and could take it around and lift it up through solar panels. That was amazing. So I think that's the future, maybe here in Africa and Kenya.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.